Kitu ambacho nakishukuru, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa.
Karibu, karibu.
Eh. Basi samahani, nitakutafuta. Kuna kazi naifanya, nikiwa free nitakutafuta. Sawa.
Karibu sana kiongozi.
Asante. Vyumba vipo?
Eh, vyumba vipo.
Okay. Kuna bei gani, bei gani?
Kuna vya 8,000 pamoja na 9,000. Yaani vimezidiana kidogo. 8,000 na 9,000, 8,000 kinakuwa na nani tu peke yake, kitanda cha kawaida, ila 9,000 kinakuwa na choo ndani ambacho kina maji.
Ah, okay.
Kwa hiyo vingine hivi unatumia nani vya choo cha nje. Kwa hiyo utaangalia unapenda kipi. Ah, karibu sana.
Sawa, basi unaweza kunionyesha.
Sawa, hamna tabu.
Au ni kwamba umenaniu? Sawa. Halo. Sawa.
Hiyo labda ni shilingi ngapi? Wekee kile cha
Hiki kina choo ndani?
Eh, hicho kina.
Eh, sawa.
Sawa, basi unaweza ukajaza kidogo.
Wewe. Huyu si mimi.
Ni wewe. Kivipi?
Jina langu hili na mimi sijai kuja hapa. Na inaonekana. Aisee.
Yaani huyu ni mteja wa mwisho ambaye kaingia muda si mrefu. Kwa hiyo ukiniambia jina lako nakuwa sielewi kwa sababu wewe ndio umefika sasa hivi.
Eh, hata nikuonyesha kitambulisho changu, mimi jina langu ni hili. Yaani inawezekanaje mtu akafanana jina langu? Ah. Huyu mwenye hili jina ameingia hapa?
Yupo chumba hichi hapa hichi.
Yupo chumba hiki?
Eh.
Nani? Nani? Reception.
Musa.
Bwana ndugu yangu bwana.
Samahani kidogo, samahani kidogo kiongozi.
Ladha ndugu yangu. Namna gani bwana?
Ah. Joka.
Balogo. Balogo umefika hadi huku? Ah, bwana.
Kwa hiyo mwanangu ndo kaamua kuniandika jina langu.
Bwana.
Si jina langu. Wewe ndio unaitwa hivyo? Joka, mwanzo lini unaitwa Musa?
Kwa nini maana mnafahamiana?
Ah, mimi najua basi kama huku ungefika ndugu yangu na hii nimeandika kwa sababu wewe haupo sana kwenye orodha ya madaftari haya. Unajua mimi mwanangu nishafagia fagia guest kibao, kwa hiyo kuna muda wanajaa hata kuandika jina langu.
Sasa wewe uone kama hii ni hatari kwa sababu hili jina la kwangu mimi. Wewe hauitwi hivyo. Haya, umekufa ghafla ndani, watu wanakuja kukuangalia, wanaita hili jina, ndugu zako labda hawakujui, inakuwaje?
Hapo ndo mtihani. Na mimi mwenyewe basi nilifikiria utakuja huku. Wewe mambo yako naye kichungaji ila siku Musa hadi huku.
Yaani sio mimi.
Ah!
Na hata
Umesikia mwana huyu? Ah, huyu mambo yake ya dini dini tu. Hapa kwenye nashangaa kumuona hapa guest hapa.
Ina maana hili jina sio la kwako.
Ili jina.
Huyu nafahamiana naye vizuri.
Mimi ndo nimeandika hivi bwana, au nielewa. Musa hii jina lake huyu. Mwanangu namjua mchungaji.
Na hata mimi nilipokuja hapa sio kwamba nini nina makikao, nataka nikae nipumzishe akili hapa alafu sisi ndio sehemu za wageni za kupumzika. Sasa unapopata unapotaka kutuliza kichwa, inatakiwa ukae sehemu ambayo ni kando kidogo. Sasa nikikaa nyumbani kelele, familia, watoto, umeona itakuwa mambo mengi, na ndio maana unatafuta sehemu ambayo imejitenga kidogo ili uweze kukaa na kutafakari. Sasa sema ulichokosea ni kuna nini, ni kuandika hili jina.
Na changamoto moja pia ambayo inaweza kutokea kama alivyosema kiongozi hapo, kwenye nyakati za matatizo inaweza ikatukosti sisi pia wewe. Labda
Mimi sina matatizo wewe, hebu sikiliza kwanza. Mimi sina matatizo.
Tatizo langu mimi ni jina tu, ndio maana nikaandika Musa.
Hili ndio tatizo.
Nimeandika Musa kwa sababu mimi washanikalili sana. Unajua loji nyingi, guest nyingi naandika jina langu la kweli. Kwa hiyo sasa nikaona na mwanangu pale na huyu jamaa sio mtu wa magesti guest. Subiri nimwandike rasmi sasa.
Sasa Kwa mujibu wa sheria ya wakaguzi, nadhani hii ingetukosti sisi kwa sababu Kama lolote
Wewe na kukosti nini bwana? Mimi nimekuja mimi. Ah, subiri bwana.
Sasa hapa cha kufanya.
Mimi ndo nimekuja nimeandika hivi Musa. Wewe unajua kama mimi Musa, mbona umenipokea? Matatizo singeanza kuyaona wewe. Acha ushamba. Huyu mwanangu hajawahi kutembea sehemu kama hizi. Ndio maana nimeandika na namba yake ya simu hii hapa.
Basi sasa hapa ni jina kwa chini hapa niandike jina lako.
Hebu Hii sio yake. Jina langu mimi.
Hapa kwa chini sasa inabidi nitumie jina lako kwa sababu hapa nikiandika jina langu itakuwa mawili.
Wewe usiandike mimi jina langu hapo. Wewe dabo hapa. Andika Musa dabo. Hiyo dabo unaonekana umeingia mara mbili dabo. Andika Musa.
Sema mimi nadhani ungeandika jina lake ili tupate jina lake na namba yake ya simu ili kusudi lolote litakalotokea tuweze kusoma.
Wewe kwa nini unang'ang'ania lolote litakalotokea?
Why wewe ni binadamu.
Ah, ni binadamu.
Nani?
Kama ni binadamu unaishi maisha ambayo unaweza ukapata matatizo muda wowote.
Nakuja na mali zangu.
Umeona bwana? Unaweza ukapata matatizo muda wowote.
Nisikize sasa. Wewe jina langu hapo usiandike. Hapo umeanza lini tabia hizi za kuja na nini guest?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi nimekuja kutuliza kichwa. Ili niwaze mambo ya kongamano kwa sababu baadaye naweza nikawa na kikao na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana nataka nitoke kidogo nje na nyumbani ili niwaze vitu vyangu taratibu.
Ah, sasa hapo ukiandika jina langu mimi noma hapo. Ukiandika jina langu noma. Mimi nitakuja kukamatwa bwana. Guest nyingi zinanifahamu bwana. Wewe muandike hata ujamaa. Andika hata jina la mshikaji hapo. Wewe unaitwa nani?
Mimi nadhani ingekuwa vyema ni jina lake na namba yake ya simu ili tuipate.
Acha kung'ang'ania upumbavu wewe. Andika jina lake huyu. Mimi jina langu mimi nitakamatwa mwanangu Musa.
Sasa utakamata kwa nini umeiba? Wewe si unaandikwa tu jina hapo unafanya starehe zako.
Kwani Musa umeanza lini hivi vitu wewe vya kuja guest? Mbona unataka kushangaza watu guest lenyewe libomoke hili?
Umesikia?
Mbona unataka kutuletea vitu vya ajabu bwana? Usiandike bwana jina.
Kiongozi Kwa ajili ya usalama na heshima ya
Wewe utakuwasha kibao sasa.
Ngoja ngoja ngoja.
Ah, sikia Musa, tuongee mimi na wewe. Mimi na wewe tunaongea. Wewe si mfanya biashara. Sikilizia nyuma hapo. Rudi nyuma hapo. Wewe mfanya biashara, alafu usitusogelee hivi bwana. Wewe umenisogelea mimi hivi, mke wangu katoka hapa anajisikiaje? Acha mambo yako. Umesikia Musa? Wewe usiandike bwana jina lako. Sawa. Wewe muandike hata ujamaa. Mimi jina langu naona. Alafu mimi nilipoandika jina lako, mimi najua wewe sio mtu wa hivi hivi. Au kama vipi wewe ingia hivi hivi. It's your time. Wewe ingia hivi hivi. Wewe si unafanya maombi, ingia hivi hivi tu. Wewe ingia hivi. Wa, nani? Mpe tu hela, ingia hivi.
Yaani Sheria hiyo.
Usiandike jina bwana.
Sasa
Ah, usiandike jina bwana. Usiandike jina bwana.
Kwani ana matatizo ya akili?
Huyu mwanaume